Serikali wilayani Bukombe mkoani Geita imekabidhi eneo la uchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu mgodi wa Nambachoo mjini Ushirombo kwa mwekezaji mpya Ali Ayubu lililopo kata ya Katente wilayani humo baada ya kukamilisha taratibu zote za masharti ya leseni na miongozo yake. Awali, mgodi Nambachoo shughuli za uchimbaji na uzalishaji wa madini ya dhahabu ulisitishwa na mkuu wa wilaya hiyo Saidi Nkumba kutokana na eneo hilo kuchimbwa bila kufuata taratibu za sheria ya madini, huku eneo hilo likiwa linahatarisha maisha ya wananchi kwa madai lipo katikati ya makazi ya wananchi. Afisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini Mbogwe Mhandisi Joseph Kumbulu ametumia mwanya wa kukabidhi eneo hilo kutoa mafunzo juu ya uchimbaji mdogo, huku akiwataka wananchi hao kuchapa kazi na sio kuwa watu wa kulalamika.
Nimesema watu wa Katente tuache midomo tufanye. Jamani, mimi nilikuwa nasimamia Simiyu, Shinyanga, Kahama, kelele za hapo nilikuwa nazisikia. Kuna watu hawachimbi wanachimbia midomo. Wachimbaji wewe, acheni kuchimbia midomo. Kila siku waziri wa madini anasema wewe huna duara, huna hata pampu, huna chochote, unaanza kutoa taarifa mpaka kwenye mitandao. Wachimbaji wewe, huko mlipo serikali ipo. Yaani ulipo wewe serikali ipo hapo ulipo. Na mkiwa watano unajua afisa madini yuko hapo.
Hata hivyo, mmiliki wa leseni ya mgodi wa Nambachoo uliopo katikati ya mji wa Ushirombo Ali Ayubu akizungumza kwenye mkutano huo amesema kuwa atahakikisha anafanya shughuli za uzalishaji wa madini ya dhahabu kwa kuzingatia taratibu, sheria na miongozo ya serikali ili sekta hiyo muhimu ilete tija kwa wananchi wa eneo husika.
Kwanza nianze na kumshukuru mama yetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu, kwa jinsi anavyoonyesha nia njema na jitihada za kutubeba sisi wachimbaji wadogo wadogo ili kukuza uchumi wa chini, lakini pia uchumi wa taifa kwa ujumla. Mama Samia oye! Pia ninamshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Doto Biteko kwa kuliona hili na kulibeba, ambaye ni mbunge wetu wa wilaya ya Bukombe, lakini pia ndiye waziri mwenye dhamana ya madini, kwa kuliona hili na kuona ipo tija ya kuwaonea huruma wana Katente, lakini pia wana Bukombe na wana Tanzania kwa ujumla, akaona hakuna budi kuitoa leseni ya madini eneo la Katente ili tupate kukuza uchumi wetu, lakini pia taifa kwa ujumla. Kulipa kodi za serikali na tozo zote za serikali kwa mujibu wa sheria na jinsi inavyoelekeza. Lakini pia yapo maelekezo ya usimamizi na utunzaji wa mazingira katika eneo linalozungukwa na leseni na linaloendeshwa na shughuli za uchimbaji huu. Hayo yote tumeyazingatia. Lakini pia yapo masuala ya kiusalama, wamesema wenye mamlaka, nayo pia ni miongoni mwa mambo yaliyowekwa katika uzingatiaji na katika umiliki wa leseni hizi zilizotolewa, nayo pia tumeelekezwa na tumeyazingatia pia. Lakini pia yapo maridhiano ya wamiliki wa maeneo yanayokwenda kufanyiwa shughuli hii ya uchimbaji walioko ndani ya leseni zilizotolewa. Maelekezo ya afisa madini yalitutaka kwanza kuwasilisha maridhiano ya wamiliki wa maeneo haya yanayokwenda kufanyiwa mradi wa uchimbaji mdogo, kama wanaridhia kuupokea mradi na wako tayari kutoa maeneo yao kwa ajili ya uchimbaji. Tumefanya hicho kitu na tumekikamilisha. Tumekutana nao, tumekaa nao, tumefanya maridhiano kwa mujibu wa sheria na mwongozo ulivyokuwa ukituongoza sheria ya madini. Wameridhia.
Katika mkutano huo, mmoja wa wananchi wa eneo hilo Enoch Deus maarufu Tupac amewataka wananchi wenzake kuachana na tabia ya majungu na maneno maneno yasiyokuwa na tija, badala yake wachape kazi.
Nataka niseme mimi nafunguka kabisa hapa, tuache midomo midogo midogo, tufanye kazi vizuri. Huu mgodi huu tulipe maendeleo, mapato, serikali, watoto wetu wasome. Sasa hizi watoto wengine wako wamerudishwa shule, wako nyumbani, watu wanalala njaa, wakina mama walikuwa wananununa, ndoa zimeharibika, ndani watu wameluva. Nadhani sasa hizi wakina mama mnafurahia. Hebu naomba wakina mama kwanza mpige vigeregere kwanza. Hii timu iliyoteuliwa kusimamia maeneo haya, naomba tuiheshimu. Tuendelee, wale wale waendelee kusimamia, tuache majungu.
Mimi langu lilikuwa ni hilo, natoa pongezi sana.